Dakika 15 na kazi nafanya, nikimaliza nitaongea na wewe. Ugonjwa ulipata mwaka gani? Umekusumbuaje? Umekupa nafuu ipi?
Mimi hata sielewi, nishasahau.
Mm. Mm?
Nishasahau, lakini na miaka.
Una miaka? Mm-hmm. Tokea unywe dawa mpaka leo ni siku ngapi, na kipi unaona ambacho kimebadilika kwenye mwili wako au kiko sawa?
Tokea nimekunywa dawa na mwezi siku 4
Mwezi ni siku 4 jamani.
na ni wiki 4 wiki 4 na wiki 4 mpaka sasa hivi.
Una wiki 4.
Eh?
Una wiki 4 tokea uanze kutumia dawa.
Eh. Eh.
Eh? Ulianza tarehe gani?
Najua nimeanza tarehe ngapi? Kwenye cheti aliandika.
Aliandika.
Ngoja niangalie.
Kwa hiyo ulipima mara moja tu.
Ndio nimeanza kupima leo. Sasa nikija unarudisha sijui muda huku muda
Pima si kila wiki mara moja. Sasa wewe
ndio sijapima sasa, ndio nimeanza kupima leo.
kwa nini?
Si nikija wananiambia nani mimi sipimi.
Umeshakuja mara ngapi?
Nishakuja karibia siku matatu.
Mara tatu. Unakuja muda gani?
Nakuja mida ya saa 10 kwa sababu mimi sinatokaga kama jana Jumamosi nilikuja ukaniambia nenda. Lakini mimi mapumziko yangu sana sana Jumapili.
Mm.
Eh. Lakini siku za katikati hizo naamka usiku saa 10 narudi saa 2, saa 3 nyumbani.
Mm.
Lakini tangia nimekunywa hizi dawa zako nashukuru naendelea vizuri. Hata vile yale matofauti nilizokuwa naona kwenye mwili wangu na sasa hivi sioni.
Tofauti gani ulikuwa nayo?
Nilikuwa nani huku chini nikienda kukojoa kunauma, alafu kunatoka na washawasha vipele nini. Sasa hivi tangia nimekunywa ile dawa mpaka leo sijawahi kuona dalili.
Mm. Mm. Halo. Nzuri, habari yako? Salama. Mtu wa Musoma, nipe kama dakika 10 hivi. Ndio nipigie. Mhm. Kwa hiyo changamoto ziliondoka ni hizo tu
Eh.
ambazo ulikuwa, jumla ya changamoto ulikuwa nazo zilikuwa ngapi?
Zilikuwa tu mbili, nikienda kukojoa kuna mkojo unauma, alafu huko chini na najikuna kuna.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi tangia nilipotumia hizi dawa zako sisikii mwasho, sisikii chochote.
Ikitokea umepata negative unajifunza nini?
Eh?
Ikitokea umepona unajifunza nini?
Na nitajifunza zile tabia nilizokuwa nilikuwa na nini na siachana nazo.
Tabia zipi?
Sizo za kurukaruka.
Ah, ulikuwa unarukaruka.
Hata kama sirukiruki, lakini mfano ukiona na mtu wewe mwambie bwana tukapime au ndo tuendelee.
Mm.
Yaani ndo hapo mimi ndo nitajifunza. Na nilikuwa na leo usiku na mchana.
Mm.
Nipone.
Akikataa na unamtaka na ana hela.
Basi naachana naye. Yaani.
Sasa hivi ndo nitapokuwa mimi historia yangu mimi.
Sasa hivi utakuwa ukubali kwenda na mtu mpaka
Mpaka tukapima.
Hayo maamuzi ndio umeamua sasa.
Kwa sasa hivi nimeamua maamuzi hayo. Sababu nimepambana sana. Sababu niko nahangaika sana kwa sababu niko hapo ulipo niona baba sina, mama sina. Niko mimi mwenyewe, ndugu zangu wengi. Hapa ninaojua tatizo mamangu mdogo na hajui na napambana naingilia wapi.
Mm.
Na kibarua ndo kama hicho napata riziki 5,000 ndo nalipa kodi. Niko mwenyewe, sina mtu wa kusema atanisaidia msaada, sina.
Mm.
Sababu nakwambia mwenzangu juzi aliongea makelele nini, ili kama na ina uwezekano wa kunywa jioni ili nilinde kile kibarua kinachoniweka
Mm. Ulinde kibarua kinachokuweka mjini, si ndio?
kinachoniweka mjini.
Tanga siku hizi pamechangamka, lakini Tanga pamechangamka, lakini
Eh? Umechangamka lakini si ndo kama hivi sasa. Unavyoangalia na uko una watoto wawili ndo kila kitu anakutegemea wewe.
baba yao yuko wapi?
Ah, kwa nani baba huyo watoto wangu wote kwao hapo. Ila ndo kama hivyo katika mawasiliano shida.
Sasa mtoto si wa kwake, si amlee yeye sasa. Unamleaje wewe wakati yeye na babake? Halo. Naam. Nzuri, nipe kama dakika 5 hivi. Mtu ana baba yake, unang'ang'ania kumlea wewe wa nini?
Unapoona hapa eti hata hawa nani wa baba watoto wangu siwasiliani nao kabisa. Ukimpigia simu ndo anaingia na kutukana, sio anakufanyaje, sio na achana naye. Watoto wako mamangu mdogo nyumbani kwa mimi nafanya nani, baada ya siku ngapi kupata 200 natumia.
Mm. Muda unaenda. Unaweza kujua mtu ambaye ulitembea naye na ikawa ni sababu wewe kupata positive?
Siwezi kujua.
Huwezi kujua. Ah, kwa sababu sasa ndio maana umeamua hutokutana na mtu mpaka mpime tena.
Eh,
Mm. Na mkipima akawa yuko salama, afu katikati humu mmoja akapata.
kivipi sasa?
Kivipi? Sasa akawa na mwanamke mwingine, akawa na wewe ukawa na mwanaume mwingine.
Ah, kama yeye huyo mwanaume ana mwanamke mwingine.
Mm.
Ah, mimi nitamwambia tu mwenzangu kama una mtu mwingine niambie, ila sasa hivi mimi sitaki kuhangaika. Kama nitakuwa na wewe, nakuwa niko na wewe. Tofauti.
Mm.
Eh.
Haya bwana, kila la heri.